Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekizungumza. Huyu hapa si mwingine bali ni Abi Kubanga. Kama tunavyomfahamu bwana Abi Kubanga
Range, tajiri.
Sijisikii raha tu kuendesha Range au gari la baby, but nasikia raha kuona kwamba yani gari ya mwanamke wangu ndio gari za wapinzani wangu wanazotambia. Yani gari mimi ya demu wangu
Shade.
yani gari ya demu wangu au ndio gari zao za kuvimbia. Alafu ndio wapinzani wangu wana gari zao za kuvimbia ndio gari wanatamba ni kwamba ni nini yani kiboko. Raha sana.
Tabia mbaya.
Ndio gari ya mchumba wangu yani gari ya baby yani. Kama leo hivi limetoka nini na inaendesha gari yake, ndio gari gani hao ndio gari zao hiyo.
Jamani, enough.
Hiyo ndio inanifanya nisikie raha. It just makes me like feel like, you know. Gari zao gari ya mchumba wangu.
Aya. Kwa wote wa chumba zako au?
Inachekesha sana.
Anajitafuta bwana Sadala. Maana alikuja na kiki ya kwanza bana, akawa anaongelea kuhusu na issue ya single, si mimi niko single, sijui mimi nini hivi na hivi, ikabuma kama akijatokea kitu. Na hivi tena watu wana red eyes. Akaja na kiki ya pili ile siku ya shughuli yao ile, akawa watu wanaveshana pete, wewe unaongelea masuala ya mpira, oh mumwachie, mumfungulie, sijui hivi na hivi, akaja labda watu wataitilia maanani, ikabuma. Sasa hivi amekuja na Range. Sasa Range ndio mtu wa kwanza kumnunulia mpenzi wako Range, eh? Hiyo Range yenyewe mwaka 2012 sijui huko. Eh? Watu kibao hiyo Range wana, na wengine wanayo hiyo Range wanakuzidi hata wewe mwenyewe hela. Sasa kama Dulla Makabila ndo anakutia stress hivyo mzee mwenzangu, Baba Posh Queen utamuweza?
ni mmoja kati ya wadau wakubwa wa Konde Music Worldwide. Yaani huyu ni mdau wa Konde Gang na ni mtu ambaye ni wa karibu sana na Harmonize. Harmonize mwenyewe amemfollow na anamfuatilia kwa ukaribu, na tunamfahamu Abi Kubanga michongo ambayo amekuwa akiifanya kwa muda mrefu ni kwamba ni mtu ambaye anawekaga mambo sawa, na kitu ambacho watu wengi sana wanamkubali huyu jamaa ni kutokana na kwamba ni mtu ambaye hanaga bias. Yaani yeye anasifia pale ambapo panapaswa kusifiwa kwa upande wa Konde Gang, hata kwa msanii yoyote yule, lakini anakandia pale ambapo panapaswa kukandiwa na kurekebishwa kwa msanii yoyote. Ni kwamba jamaa amekuwa akimsifia sana Harmonize, lakini pia vile vile pale ambapo anaona kwamba Harmonize anafeli, huaga jamaa anasema. So this time around bwana amekuja kumzungumzia Diamond Platnumz akiwa anamlinganisha na Harmonize. Umeona? Ni kwamba Abi Kubanga bwana anakuambia kwamba Diamond sasa hivi anatapatapa, ana haha, na hii ni video ambayo Abi Kubanga amerekodi mara tu baada ya Diamond kudondosha kijembe kwenda kwa Harmonize, Alikiba na kuhusiana na issue ya gari. Tunakumbuka kwamba kuna ka video ambapo kame trend leo kakiwa kanamuonyesha Harmonize, ikiwa inamuonyesha Diamond akiwa anaendesha gari na ZUCHU kwenye gari. Sasa ZUCHU akawa anamrekodi Diamond, akawa anamuuliza kwamba unajisikiaje kuendesha gari ya bebi wako? Akasema Diamond akasema kwamba yeye anajisikia vizuri sana kuendesha gari ya bebi wake, ambapo gari hiyo ambayo bebi wake yeye anaendesha ndio gari ambayo wapinzani wake wanatambia mjini. Umeona bwana? So hicho ndio kitu ambacho Diamond alikisema, na kiukweli hiki kitu kimekuja kumkera Abi Kubanga, akaja kumweka wazi, amekuja kumpondea au kumrekebisha kwamba Diamond sasa hivi ndo kwanza kama vile anajitafuta kwa mwaka huu hapa 2024, kutokana na kwamba juzi alisema kwamba juzi alidai kwamba katika party ya Manara akawa anatoa suggestion kwamba Manara afunguliwe. Umeona? Ilikuwa ni party ya kuvishwa pete, yeye akazungumzia mambo ya mpira, ili mradi tu wa trend. Abi Kubanga anakwambia hivyo. Yote yale Diamond alifanya vile ili mradi tu wa trend. Akaona watu hawana habari. Akaja akasema kwamba yeye na ZUCHU wameachana. Akaona pia watu wakaipotezea ile kiki. Sasa leo amekuja kuwadondoshea madongo wakina Harmonize ili mradi tu apate status. Kwa hiyo watu huyu Abi Kubanga anadai kwamba Diamond anafanya haya yote ili mradi tu arudi mjini, kwamba amepotea. So ngoja kwanza umsikilize Diamond mwenyewe alichokuwa anakizungumza akiwa na ZUCHU kwenye Range, akiwa anawakandia wasanii ambao wanamiliki Range kama vile Harmonize na Alikiba, akidai kwamba yani gari ambayo mpenzi wake yeye anaendesha ndio gari ambayo wapinzani wake wanavimbia. Umeona? Hii hapa.
My baby driving my baby. Unajisikiaje kuendesha Range, tajiri?
Sisikii raha tu kuendesha Range au gari la baby, but nasikia raha kuona kwamba yani gari ya mwanamke wangu ndio gari za wapinzani wangu.
Mchumba wangu yani gari la baby yani. Kama hivi imetoka nini naendesha gari yake. Ndio gari gani hao, ndio gari zao.
Jamani, no.
Hii ndio inafanya nisikie raha. This makes me like feel like, you know. Gari zao gari ya mchumba wangu.
Haya.
Yeah. So hicho ndo kitu ambacho Diamond amekizungumza kuhusiana na hiyo issue ya Range. Lakini Abikubanga sasa akaja akazungumza haya hapa, nataka pia umsikilize hapa Abikubanga the way ambavyo amezungumza baada ya Diamond kufanya hicho ambacho amekifanya akiwa na ZUCHU.
Anajitafuta bwana Sadala. Maana alikuja na kiki ya kwanza bwana, akawa anaongelea kuhusu na issue ya single, si mimi niko single, sijui mimi nini hivi na hivi, ikabuma kama akijatokea kitu. Na hivi tena watu wana red eyes. Akaja na kiki ya pili ile siku ya shughuli yao ile, akawa watu wanaveshana pete, wewe unaongelea masuala ya mpira, oh mumwachie, mumfungulie, sijui hivi na hivi, akaja labda watu wataitilia maanani, ikabuma. Sasa hivi amekuja na Range. Sasa Range wewe ndio mtu wa kwanza kumnunulia mpenzi wako Range, eh? Hiyo Range yenyewe mwaka 2012 sijui huko. Eh, watu kibao hiyo Range wana, na wengine wanayo hiyo Range wanakuzidi hata wewe mwenyewe hela. Sasa kama Dulla Makabila ndo anakutia stress hivyo mzee wenzangu, Baba Posh Queen utamuweza? Haya bwana, baadaye.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana, na hayo ndo mambo ambayo amezungumza Abikubanga kufuatia vitu ambavyo Diamond amekuwa akivifanya. So hapa kuna watu wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kwa mfano, kuna mtu anaitwa Zahara Tabora amesema kwamba bwana kamtuma hadi dada yake aanze kulalamikia mahusiano ili tu Dulla asivume, lakini dada yake amefeli. Umeona bwana, watu huko mitandaoni wanakuambia kwamba Diamond Platnumz bwana ameanza kushirikiana na ndugu zake kuzima kiki ya Dulla Makabila. Inavyoonekana ni kwamba Diamond maybe anataka kuachia ngoma. Umeona eh? Diamond labda ana ngoma yake anataka kuiachia as soon as possible ndani ya mwezi huu Januari. Sasa kila siku akitaka kuachia ngoma kuna vitu vina trend. Sasa na yeye pia anatafuta nafasi ya kurudisha upepo kwake ili akiachia kazi iweze kwenda. Hiyo ndo system ambayo wasanii wetu hapa Bongo wanaitumia na ni kitu ambacho kinaeleweka, kazi bila kiki mambo hayaendi. So Diamond alijaribu hivyo kwamba kusema kwamba yeye na ZUCHU wameachana, and then the next day watu wakapotezea ile kiki, ilibuma yani. Akaja akazungumza kwamba akazungumza hayo aliyozungumza kwenye party ya Manara na Zailisa kwamba Manara afunguliwe na chama cha mpira wa miguu hapa Tanzania, lakini hiyo pia watu wakaipotezea. Then this time around amekuja kuzungumzia issue ya Range. Umeona eh? Kwa hiyo hii sasa hivi hapa ni kwamba kitu ambacho kina trend sasa hivi hapa mjini ni issue ya Manara na Dulla Makabila. Yaani hiyo ndo story ambayo ina trend kweli kweli. Hata Harmonize mwenyewe madrama yake na Posh Queen ameyaweka kapuni, amezima kwanza kwa sababu upepo ambao amekuja nao Manara na Dulla Makabila ni mzito. Dulla Mixer kulia karekodiwa na nini na mavideo ya audio yamevuja huko mitandaoni. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana sasa hivi, na hivi vitu vyote ambavyo japokuwa Dulla Makabila anadhalilishwa kwa namna moja au nyingine, lakini anapata manufaa kwa sababu ngoma yake ina trend sasa hivi, iko namba 1 huko YouTube na ina views zaidi ya 400,000 ndani ya siku mbili. Umeona eh? Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa upande wa Dulla, anapata pesa lakini pia vile vile mambo yake yanaenda. Umeona eh? Lakini hiyo ndio issue ambayo inayo trend sana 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 sasa hivi hapa huko mitandaoni. Sasa Diamond anajitahidi sasa kuzima upepo wa Dulla. Nadhani kuna project na yeye pia anataka kuziachia ili ziweze kupata airtime. Unaona bwana? So hicho ndio kitu ambacho Abikubanga amesanuka na amewasanua wadau kwamba haya yote anayoyafanya ni kama vile Diamond anajitafuta ili aweze kuachia kazi yake. Unaona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na wewe pia ukiwa kama mdau unahisi kweli kwamba Diamond anajitafuta, Diamond anajitahidi sasa hivi labda anataka kuachia ngoma, kwa hiyo anapambana huku na kule ili aweze kuzima upepo wa Dulla Makabila na Haji Manara, maana ni kitu ambacho kina trend sana sasa hivi huko mitandaoni, ili naye pia aweze kupata opportunity ya kuachia kazi yake. Hebu tuambie hapo chini katika comment section, basi na sisi pia tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.